Inafaa tutengeneze party kubwa sana ya kucelebrate watu walitengeneza hii katiba. So public
Participation.
participation. Kumbuka hii ndio sababu tulitengeneza katiba. By the way, hii ni one of the major reasons kwa nini yani ilisemekana hakuna siku ingine kwa hii nchi wanasiasa watafanya vitu bila kuhusisha nani? Wananchi. Juu hivyo ndio Moi alikuwa anafanyaga vitu na Kenyatta huko nyuma. So watu wakasema it will never happen again. Ikawekwa public participation is a must. Si ati ni tafadhali. Na ikishafanyika kuna kitu inatengenezangu inaitwa PPR. Nikushangaze, unasikiaga tu watu wanaitwa kwa hall mahali wanaongea wanaongea. Kitu yenyewe watu wajuange, si mliandika majina mkiingia. Nyinyi ndio majina yenu inakuanga inachukuliwa inawekwa kwa hiyo document. Wanasema oh, actually kina Obinna tuliwaita walikuwa public party. Na ndio tunasema tunaambia hivi bunge, walete hiyo list ya walete, watoe hii document, hii PPR. Tujue ni Wakenya wagani walienda kudiscuss hii sheria. The law says before you proceed anywhere there must be public. So hii PPR inakuanga public participation report. Unasema ati unajua tulijengwa so tano bana na nilikuwa formless sana nilienda tu nini. Kitu hujui ni unapelekanga details zako.
Because I asked and they said they did public participation. And I was like, who was there? And nobody in that room said they were there. But some people went.
Now the question is this. Hii bill ni ya nini? Ni ya mambo ya online, si ndio? So public participation ilifaa kufanyika wapi?
It happened physically.
Tuko na Express, tuko na TikTok, tuko na vitu zote, si ndio?
Na tuko hapo. TikTok, Instagram, Facebook, everything.
Tuko na nyinyi.
YouTube.
Ilifaa wewe uitwe, kina Lingugi, kina nani, muitwe wote, followers wenu ikuwe a live session.
I was not called. None of them was.
Watu wote wenye wanahusiana na hii bill waongee, tuongee hapo sisi wote. Ni kama unataka kuongea na watoto wa PP1 alafu umeenda grade 6. Nasema so now hivi ndio tunataka, hii tunataka tu change, tunaona tukiwaletea uji saa 2 iko sawa, but hao ni watoto wa grade 6. So unataka kuongea na watu kuhusu sheria online na ulienda kuifanya analog. So this is the first red flag. Kwanza inafaa hii sheria kwanza inafaa ianguke kwa sababu ya kuskip hii. Hii si makubaliano yetu ya Kenya. Unasikianga ati ile swali nilikuwa nauliza ati vile unafanya tulielewana na vile tulielewana ulifanya. Iko kwa katiba hiyo, ni article 2, article 10. That kila kitu yenye utafanya ni vile tumekubaliana kwa hii katiba. Wewe utaenda kufanya mambo yako huko. So tunakuja number 4, inapelekwangwa inaitwa nini? Committee stage. Sasa the relevant committee. Tunataka hata unaweza Google alafu utapostia watu wenye kama uko home. Hebu angalia ni committee gani ilienda kudiscuss hii maneno. Juu there must be a specific committee.
Na KJ is in that committee.
And I saw KJ with a piece of paper explaining nothing.
Yes.
And I was like, if you are part of this committee, you should not carry paper. I mean, unakuwaje MP na unakuja na karatasi? Kumaanisha hujaelewa. Nilikwambia sheria ilitengenezwa na watu wenye wanajua, wanajua, wanajua sana, lakini ikapeanwa kwa watu wenye hawajui, wajui, wajui sana. So tunakuja ikitoka committee stage inaenda wapi? Inaenda number 5, second reading. Sasa wanakuja wanasema hivi ndio public participation ilikuwa, alafu committee after ili receive hizo vitu, committee ina propose the following things. Mnaona aje nyinyi kama wabunge? So wanaidiscuss vipengele by vipengele. Hii ndio sababu hakufaa kuja na karatasi, because in parliament hii ndiyo alikuwa anafanya. Alikuwa anaiangalia vipengele by vipengele, anaangalia, oh, section 2 tumesema tuna change the word access. Obinna, kama uko hapa na unakumbuka na wewe ni journalist, MP anakuja na karatasi kwa nini? Kumaanisha hajaishika. Na kumaanisha hata hii committee labda walienda tu kunywa chai na mandazi na PDM na wakarudi. So number 6 ikitoka second reading inaendanga kitu inaitwa full house committee. Sasa hapo wanaidiscuss broadly na nini na nini na nini, alafu tena wanavote. Kumbuka hizi stage zote ziko na voting. Wanasema mnaona tuendelee ama tusiendelee? Wanasema tu tuendelee. Yaani hao watu waliona hiyo kitu hapa na wakasema tu tuendelee bado. Yaani unaona tu bado na unasema tuendelee. Unaona makosa unasema tuendelee. Sasa unakuja number 7. Number 7 inakuanga third reading. Hapa sasa ndio the most important, kwa sababu hapa sasa ndio bunge inamuanga kama hii kitu itaendelea ama itaendelea. Ikipita hapa kuisha ni sheria, kwa sababu inangoja tu stage number 8. Hii inaitwa nini? Presidential assent. Yaani president saku hapa hii akimaliza Speaker huwa ana prepare, I think inakuanga speaker na clerk wanatengenezanga something we call a vellum copy. Kindly Google for the people na uwaekee hapo vellum copy. A vellum copy ni ile black and white copy yenye president anaendanga kusign. So hiyo ndio speaker umletea. It's called a vellum. So president ikikuja for assent, president anakuwaga na two roles. Either angalie hiyo bill na ikatae, airudishe bunge ifanyiwe corrections. Now we have hii ndio kazi ya Attorney General, mwanasheria mkuu. Nini huyu anakuwaga wakili wa serikali, government advisor, legal, the official legal government advisor. Unataka kuniambia anaitwanga Nancy Oduor?
So Oduor, yeah.
Nancy Oduor, si ndio? Aliangalia hiyo kitu na akaona hiyo makosa yote yenye imefanyika hapo ya kusema watu watazimiwa internet, na akanyamaza tu. Akaambia president iko sawa. Ndio maana mimi nasemanga sometimes tusilaumu president. You know why? Mwanasheria, wewe lawyer wako Obinna akikwambia leo, "Obinna, umefanya makosa," si ndio? Lawyer, wewe unauliza lawyer wako tufanye aje, akwambie ukifika court kataa kila kitu, si ndio? Utaenda ufanye opposite kweli? Utafanya vile anasema? Kumaanisha huyu alimwambia hii sheria iko sawa. So akafanya nini? Akaitick. Sasa tumemaliza the how. Tumemaliza 5WH. Tumejua sheria iko na shida, tumejua ni nani aliileta, tumejua sheria inatengenezangu aje. So tunaenda hapa ya haraka haraka sasa tunafanya agreements. Tujiulize hapa na wewe Obinna saa hii. Si tumeshaichambua, tumejua problem iko wapi.
Yes.
Twende haraka haraka nikuulize hii maswali unijibu. Obinna, vile tumeangalia, unakubali kuna shida ama hakuna shida?
Kuna shida.
Kuna shida. Kwa hivyo kama tuendelee ama tusiendelee, mkiamua tuachie hapo tunaachia hapo.
Kuna shida kubwa sana.
So kama kuna shida, tumekubaliana kuna shida.
Kuna shida.
So first hiyo, kwa hiyo ACDRQ first we must agree kulingana na vile tumefanyia hii kitu analysis, tuko sawa?
Nope.
Kama hatuko sawa tunafanya nini? Okay, tumeagree, fine, we go, we proceed. Tuna agree aje? Hii kitu inavunja chapter gani ya katiba? Number 1, inavunja chapter 1, chapter 2, chapter 4 ya hii katiba. Kwa nini? Ina affect our sovereignty as the people. Because sasa ukishanitisha, ukishanizimia internet, si unazuia mamlaka yangu ya kufanya mambo yangu vile nataka, si ndio? Alafu ukienda bado huko kwa Bill of Rights, unanizuia access to information because kumbuka hiyo siku Obinna, wewe utataka kuwa live, si ndio? Kuna watu wenye wanaamini sisi update zote zenye tunataka kuhusu election ama maandamano tunataka kuitoa kwa Obinna TV. The reason why tulikuwa tunafuataga ma TV hizo, the old school media, ilikuwa ni kwa sababu hiyo ndio ilikuwa technology of that time.
True.
Hamwezi tena turudisha wa? So acha nikuambie tactic yenye serikali hutumia. Hii ndio tactic serikali hutumia. Serikali ikijua sheria itaumiza watu fulani, inatengenezanga budget haraka haraka, inapatia hawa watu kwanza waende wasifu hiyo sheria. Ndio siku mtaanza kuumia, wananchi wanakuambia, na nyinyi ndio mlikuwa hapo, Obinna si tulikuona. Acha nikupatie example. Nani alisema not yet Uhuru? Jaramogi. Nani alisema Uhuru na Kenyatta hatutaki independence kama mjaachilia Kenyatta? Nani alikuja kuweka Jaramogi kwa mashida mingi? Hiyo ni number one, si ndio? Nani alikuja kusema ati unakumbukaga ile speech ya Orengo akiambia wale watu ati government will come, like government eat their own people.
Will make you, yeah.
Nani alikuwa leader wa majority wa Senate hiyo time? Murkomen. Nani alikuwa leader wa majority wa National Assembly? Duale. Hao wote ndio walikuwa wana enjoy power. Hata Rigathi alikuwa huko bado. Akasema aje? Alikuwa anawaambia aje Beth Mugo, and wewe mtakuja kulia kwa ofisi yangu niende niwa represent.
It will make you suffer than us.
Akasema nilirepresent Uhuru wakati Kibaki alikuwa anamnyang'anya manini wanasiasa wake, viongozi wake anawafanya nini? Maminister. Si kina Duale ndio walikuwa, unajua hiyo walikuwa na discuss bill gani? Walikuwa na amend vitu za security kusema ati national police haifai kuwa independent, ati lazima kukuwe na power fulani yenye executive iko nayo over the police. Wakati Uhuru alianza kudeal na wao, alideal na nani wa kwanza? Wao wao wenye walikuwa wanasema hivyo, sivyo ndio Duale alitoka leader of majority? Sivyo ndio Murkomen alitolewa leader of majority? So serikali ikishajua inataka kukupunish wewe, inakuweka. Wakati nani alikuwa amepewa kazi ya kuweka mitego State House? Si ilikuwa inasemwa kila mahali, nimeweka mitego kila mahali.
Kila kona.
So wakati walikuja walimkujia sasa, watu walikuwa wanasema, lakini sio ulikuwa unasema hatuwezi kuonea huruma.
Si wewe ndio ulikuwa unasema umeweka mitego. So fattening the bull for slaughter.
Slaughter.
So unajua sahi, unaona kwa nini wanatafuta nyinyi sahi? Juu wanajua hii sheria itawa affect nyinyi. So wanataka mkuwe very loud. Nilisikia rafiki yako YY akisema, akisifu hii sheria, niko zile za wewe unajua una promotingi vitu zako social media. So siku internet itazimwa, career yako inaishia hapo. Sasa utakuja siku watu wa Kenya wanasema, wanatoa, wanakuambia the internet never forgets. Wewe ndio ulikuwa unasifu hii kitu. So hii ni sheria mbaya. Hiyo ni trick watu hupatiwa. So imekuja imevunja. Angalia wewe mwenyewe tu, take time. Hivi ndio utasoma katiba by the way, hivi ndio katiba husomwa. Katiba ukishaisoma yote sasa unaanza kuangalia acts of parliament, ni masheria gani zinavunja hii katiba. So unakuja unaangalia chapters. Ehe, tuangalie, tumejua ni chapter 1, chapter 2, chapter 4. Ehe. Sasa tunaenda specifically kwa details. Ni article gani na gani inavunjwa hiyo 33, 34, 36. Unazisoma tu wewe mwenyewe. Ni kitu very simple. Access to information, freedom of speech, hizo vitu kama nini, right to privacy. Umeona hizo vitu zote? Hizo ndio vitu wana infringe, ndio? So unakuja unaangalia hizo zote wewe mwenyewe unafanya, alafu tunaangalia roles and responsibility. Hapa sasa ndio tunajuanga nani ametukosea. So tunajiuliza hivi, kazi ya mbunge ni nini? Si ni kutengeneza sheria mzuri, because the law must be progressive. The law should never be retrogressive. Sisi tuko mbele ya Tanzania na 200 years, tuko mbele ya Uganda na karibu another 500 years. Yani ndio Uganda na Tanzania na Rwanda, Burundi, Somalia zikuwe kama Kenya. Sema si Kenya tuzimwe, tunyamaze for like 500 years, ndio wa catch up, ama tuwapatie katiba yetu. So vile unasikia tu hiyo, from the coming week nitakuwa nafunza watu katiba ya Tanzania. Unajua Tanzania wajui shida ziko wapi kwa katiba yao, so inafaa tuwafunze katiba yao na tufunze watu wa Uganda nini katiba yao. Kwa nini? Katiba ya Tanzania ndio nakwambia sheria ni sheria na ni mbaya. Katiba ya Tanzania inasema mtu akishinda uchaguzi huwezi fanya nini? Huwezi enda kotini. Hiyo ni sheria.
Oh.
So hiyo kitu imeisha, ndio wanaharakisha kuswear in huyo mama kwa sababu wanajua imeisha.
Wow.
Sasa article 41 ya katiba yao, hiyo ndio sheria. So wanaharakisha tu tumalize uchaguzi haraka haraka juu tunajua ikiisha na usikuwe sworn in, hakuna nini.
Who signed it into law? Who signed it into law though?
Ndio nakuambia sheria hutengenezwa na watu wanajua, wanajua, wanajua. Katiba ya Uganda ni mzuri, alafu imekuja unajua waliharibiwa wapi? Kwanza katiba ya Uganda, ndio maana kwa Uganda wako nyuma sana. Waliharibu katiba tu article 3, yani ndio wanaanza katiba yetu article 3 ndio inatupea power sasa. Ya Uganda ndio inakumalizia hapo. Yani ya Uganda article 3, yani vile yetu article 3 inakuambia like every individual has a responsibility to an obligation to respect, uphold and defend this constitution. Ya Uganda inakuambia hivi, mtu yeyote mwenye atajaribu, yani nikaa ilikuwa inatengenezwa na mtu ako na kiburi sana, like alikuwa ameogopa na ameshinda na ndio sasa nitafanyaje ndio watu wasiwahi nisumbua tena. Mtu yeyote ambaye atakuja kuharibu kitu inaitwa constitutional order, kwa huyo wakati tunaweza weka hii katiba kando, tudeal na wewe, tukirestore order turudishe tena hiyo katiba, alafu tujiulize kabla hii mambo ifanyike, Obinna alikuwa side gani? Alisema tutoe huyu president. Ati alisema nataka free and fair elections. Sasa Obinna uli disrupt constitutional order. Hawaja define constitutional order. Unajua nani anavunja constitutional order in Uganda? The government itself. Sasa utapeleka wapi serikali yenyewe na ije empower mwananchi mahali popote? Katiba ya Somalia inasema hakuna religion yoyote itakuwa practiced in Somalia except Islam. Katiba ya Sudan imesema yani huyo president ni kama yeye ndiye anaamua. Hata ya Tanzania iko hivyo. Huyo president ndiye anaamua vile hata ni control of budget na auditor general watafanya kazi. Yani akisikia leo anakuvuta kazi, anakuvuta. Tanzania iko na hii kwa in the last government, in the last 5 years, walikuwa na 393 MPs, ndio? 365 walikuwa CCM.
In a country that has 184 districts, Kenya tuko na 40, 47 districts, ndio hizi makaunti. Imagine how big that country is na power yenye mtu mmoja ako nayo. Kama Tanzania bado waziri anatoka kwa wabunge, sasa huyo mbunge atawahi tengeneza aje? Huyo waziri ataifanya aje kazi na huyo mbunge ataifanya kazi aje? How do you oversight yourself? So hao kwanza ni wakae tuwafunze katiba yao wenyewe kwanza waelewe juu okay, wako na hiyo nia, wanataka change, lakini wajue hata ni change gani wanataka. Sasa tutakuwa tunawasaidia wajue wapi wapi exactly kwa katiba yao wanafaa kuipigania. So tunakuja tunaangalia kazi ya wabunge ni nini? Kutengeneza sheria mzuri. Huyu ametengenezea sheria mbaya, kwa hivyo wamefail. Kazi ya wananchi ilikufanya nini? Kuenda public participation, si ndio? Tumekubali public participation haikufanyika mahali popote, hiyo tusidanganyane. Kazi ya committee ilikuwa kurecommend na kusema hapana, hamwezi zimia watu internet, wakakubali tu ikapita. Kazi ya speaker ilikuwa, unajua speaker ndio ukuwe speaker in the National Assembly or Senate, unafaa ukuwe, qualification ni gani? You must be a lawyer. Meaning huyo jamaa alikuwa ana understand hiyo vitu, akaacha ikapita tu. Attorney General, the first female Attorney General, the first, akaacha ikapita tu.